Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Hali ni mbaya sana. Allah anasemaje? Ya ayuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum wa in tafu wa tasfahu wa taghfiru wallahu ghafurur rahim. At-Taghabun aya 14. Surat At-Taghabun aya 14, Allah anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwun lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini nao. Hapo kina baba mnaambiwa nyinyi sasa, tunaambiwa kina baba, miongoni mwa wake zetu na watoto wetu ni maadui. Uadui wa mke na mtoto unatengenezwa na nani? Unaanza kwako wewe baba. Siku leo kwenda kuoa na kamata mkono, baba anasema nakuozesha mwanangu huyu, ukamlee, ukamfundishe maadili mema, ukamsomeshe dini. Maana yake pale unafunga mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati inafanyika ile sheria ya kuoa mke kwa mujibu wa mila hizi za Kiislamu. Maana yake ndio unabeba dhamana. Ndio maana ukiondoka pale unaondoka naye na shangwe na furaha, unaenda naye kuishi naye nyumbani kule. Sawa? Sasa wewe ndio mwalimu wa mke huyu. Ndio maana Allah anasema miongoni ni maadui zenu, kwa sababu uadui unaanza kuutengeneza wewe baba, unashindwa kumlea vizuri mke tangu siku umemuoa. Unaambiwa na wazazi wake mfundishe maadili mema ili umtengeneze awe mke mwema, akuzalie watoto wema. Leo wake wangapi hawasali huku? Kina mama wangapi hawasali huku? Kina mama ambao hawasali wapo hawapo? Wapo. Sawa? Mama hasali. Mama hasali hajakuwa adui? Ni adui kwa sababu Uislamu unasimama kwa sala, si ndio? Uislamu, haya ndio maadili. Tukiongea maadili hapa tuongea kila kitu ambacho kimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad. Ndio maana akisali ataacha wizi, akisali ataacha kufanya uhuni mwingine, akisali hatoiba kuku mtoto, kwa sababu ndio kwenye maamrisho ya maadili. Tunapozungumzia maadili tunazungumzia dini ya Uislamu, kwa sababu ndio dini yetu na ndio iliyotengeneza maadili. Ni aya gani inayosema watu wakaibe kuku? Ni aya gani tunasoma wakazini? Ni aya gani inayosema hapa kwamba watu wasisome? Eti. Kwa hiyo uadui unatengenezwa. Ina maana kama mke wako hukumsimamia, umemtengeneza kwa adui, na watoto watakuwa maadui. Watakuwa maadui vipi? Itakuwa kama mama hashughuliki na ibada ya swala, maana yake ashakuwa tariku swala. Jamani tusifichane. Amekuwa nani? Tariku swala. Na tariku swala unajua habari zake Mtume alivyokuwa akilalamika kuhusu watu ambao wanaacha swala. Kwa sababu tumeambiwa as-swala ndio imadu, ndio nguzo ya dini. Aman tarakaha fakad hadama, atakayeacha sala ndio amevunja dini. Kama ni nguzo tatu, moja ashaivunja. Sufuria halikai tena hapo, itaanguka tu. Au sio jamani? Ukitaka pika pilau na kama mangapi yale? Matatu eh? Yaani yale lazima akae pamoja, shirikiane. Sawa? Kwa hiyo tayari uadui upo hao. Sasa na mtoto atakuwa adui kwa sababu mama ataamrisha mtoto aone sala sio chochote, sio lolote.